Baada ya kutoa kolabo yake ambayo aliifanyia kazi sana kuipata, ni kolabo yake na Fid Q, Chino the Kid amezawadiwa brand new ride, as in gari mpya, of course na management yake ambayo imekuwa ikimsimamia, na ndo management ambayo inamsimamia pia Marioo, as in yuko chini ya Marioo. Marioo ndo bosi wake kama ambavyo mnafahamu. Chino Man au Chino the Kid au Chino Kid ni dansa wa Marioo, lakini pia anafanya kazi kwa ukaribu na Marioo, na Marioo pia ndio bosi wake. So hii zawadi kubwa imetoka kwa bosi wake pamoja na watu ambao wanamsimamia na kumpa support kwenye muziki wake. Kama ambavyo unafahamu, kwa sasa miongoni mwa rekodi ambayo ilizungumziwa sana hivi karibuni kwenye radio pamoja pia na online ni Chino the Kid au unaweza kumuita Chino Kid featuring Fid Q pamoja na DJ Jose Kibabe. Official video pia imeshatoka, ipo online kwenye YouTube channel ya Chino Kid. Kid yake ni KIDD. Chino ambaye alionekana very excited kupata brand new ride hiyo, aliandika via Instagram kutoa shukrani kwa crew yake yote, at the same time kwa management yake pamoja na mashabiki. Aliandika, kwanza shukrani zangu, naanza kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili mama yangu mzazi, my boss Marioo, my brother S2 Keys, hitmaker all time, na mashabiki zangu. Sina hata cha kusema, najikuta naishiwa maneno kusema ukweli, ila asante sana wanangu kwa kuchagua na kuamua niweze kupata tena gari ya pili, nami nawaahidi kulipa hili kwa ajili yenu. Afu Chino baada ya kuwatag washikaji zake akaendelea, nawaahidi kulipa hii fadhila kwenu cause mlikuwa mna uwezo wa kuhitaji kununuliwa wenyewe, lakini mmeamua kujali kwangu zaidi. Mungu awabariki sana wanangu, my new baby in town. Of course ndo ndinga yake, ndo gari yake mpya in town. Keep on supporting Chino Wanaman. Hiyo ndo ndinga mpya bana ya Chino, so kutana naye barabarani usite kumuita tu Chino Wanaman. Anyway, keep supporting. Pia ngoma yake mpya imetoka, ngoma yake inaitwa Kibabe, amemshirikisha Fid Q, alitambulisha hivi karibuni kwenye radio stations hapa Dar es Salaam, lakini pia ataanza media tour hivi karibuni. So keep supporting this kid kwa sababu wengi wetu tunajua kwamba he's a true hustler.